Ila ni muda mrefu nimefanya kazi na bosi wangu miaka 3. Akanisimamisha tu kazi ghafla ndani ya miezi 6 na akaja nilipa chochote. Kila nikifanya jitihada ya kusema nikae niongee naye, ananipiga chenga. Nikimkuta bahati nzuri labda ameniona, anaweza akakimbia hata kaacha gari hapo akachukua usafiri mwingine. Nashindwa kujua sababu ni nini.
Na mdai.
Ndio.
Hii sasa kae hapo mdai. Wakati unajua na mdai tena hela nyingi.
Naomba nisaidie baba.
Hela nyingi unamdai. Alichokubaliana na wewe hajakitimiza.
Ndio.
Na alikuwa hana kitu vizuri, akakubaliana na wewe ukamfanyia kazi vizuri. Baada ya kumfanyia kazi vizuri, mambo yamekuwa mazuri, amekusahau.
Kweli baba.
So ila aibu yenyewe.
Sasa kuna vitu nakuwa naviona kama vinanifuatilia saa nyingine nakuwa roho ya kukata tamaa inakuja.
Lazima kupige sasa. Hilo sio naleta uso.
Mimi na baba nisaidie.
Yesu, nafungua kibali. Chochote kilichopotea maishani mwako ukakipokea. Damu ya Yesu. Fungula kwa damu ya Yesu. Nawekwa huru kwa damu ya Yesu. Amen. Uko sawa, kibali kimefunguliwa. Utapata pesa zako, hakuna shida.
Amina baba.
Amina.
Amen.
Yesu akutende.